Goli la Mpanzu ni kama moto vile ama volcano wanavyosema, kwa sababu alijitengenezea mwenyewe, kwa sababu ilianza kwa shambulizi ambalo jamaa waliondoa kwa kona, lakini baadaye Mpanzu alivyofunga, Fabrice Ngoma akaonyesha maturity, akamwambia bado tunahitaji kushinda zaidi, twende zetu huku tusishangilie sana.
They're pumped up as well, Al Masry. It's going to be a fascinating second leg, and even more so now. Elia Mpanzu sends the Benjamin Mkapa into raptures.
Ile ni goli ambalo limeibua shangwe uwanja mzima na kuzizima.
They needed that.
Hakuna aliyetarajia, kwa sababu kwa jinsi mchezo wa kwanza ulivyokuwa, ilikuwa ni ngumu kuamini, na unafahamu Simba wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu.
And how different does the complexion of the next hour or so look now?
Mpanzu alimpindua mtu alafu akaiweka na ikawa na deflection pale, walinzi walikuwa wamekaa kwenye position nzuri, lakini kipimo cha Mpanzu kimeamua goli hilo.
It just opened up in front of the Congolese winger.
Sasa tutazame goli la Mukwala.
Deflection certainly played its part.
Hii ni build up ambayo ilianzia kwa Ahoua, baadaye ikaenda kwa Mpanzu.
Gad couldn't get down to the bottom corner. Simba have one back.
Mpanzu akaamua kumtengea Mohamed Hussein. Sasa Mohamed Hussein alichokifanya, akamwangalia tu jitu refu lile, kwa sababu hawa Al Masry wao walishaamua kubaki nyuma, na kilichofanyika ni kwamba akadumbukiza tu kwenye box pale, na jitu refu akaruka juu akajitwika ndoo ambayo ili bounce pale pale mbele kwa kipa na hatimaye kuandika goli la pili.
Goes to Ahoua. Mpanzu. Hussaini again. He'll lift it in towards the head of Mukwala! First leg score 2-0. Second leg score is already 2-0. 30 minutes in, Simba have leveled us back up.
Sasa hapa ndipo ambapo unaweza ukasema kweli kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Golikipa akamebaki na mawazo tu, aamini, dawa jamani, kweli tuliwafunga kilaini, lakini mbona wanatuweka kilaini sana, alafu ni mapema sana tofauti na sisi tulivyo wapiga pale mwanzo.
And that's what it means to the home fans. Gad looks on.
Hili ni moja kati ya goli ambalo pia linaweza kuwa ni moja kati ya goli ambalo litabaki kwenye kumbukumbu na historia za wanasimba, kwa sababu kwa hatua hii sasa Simba anakuwa yuko sawasawa na Al Masry, manake hapa Simba anatafuta goli, na ili Simba awe comfortable hapa anahitaji kushinda kuanzia goli 4 kwenda juu, kwa sababu hawa nao wakipata goli inakuwa ni mlima mrefu.
They expected to survive longer than this. They knew what they were coming up against Al Masry. They backed themselves to hold on, to defend hard. But with a little over 30 minutes on the clock, Simba have restored parity. And you can't say they're not good credit for a 2-0 lead here.
Tazama hili goli sasa ambapo lilitengenezwa, ni mpira ambao ulikuwa na utulivu sana na haukuwa na uchoyo na utulivu.
A great delivery in. It was still an awkward header for Mukwala.
Mukwala alikuwa amenyosha mikono muda mrefu anauomba, na ni kweli.
He did so well to divert that.